Mabingwa wa Afrika katika mchezo wa voliboli upande wa kinadada Malkia Strikers wanapania kuandikisha matokeo mazuri katika michuano ya kufuzu kombe la dunia itakayoandaliwa nchini, ingawa wanatarajia kibarua kigumu haswa kutoka Misri. Mkufunzi Japhet Munala anaimani kuwa kikosi chake kiko ngangari. Abula Ahmed ana taarifa kamili.
Timu ya taifa ya voliboli ya kinadada inajipiga msasa ikijiandaa kwa michuano ya kufuzu kombe la dunia itakayoandaliwa kuanzia tarehe 28 mwezi huu mjini Nairobi. Kikosi hicho kilichoingia kambini wiki iliyopita kimejumuisha wachezaji wazoefu na pia chipukizi.
Old players exit, we have to have a base that we can build on. That's why we have got a group of young players, mostly from under 23 and senior players.
We expect to trim them to the last 14 on 25th or 26th, when they're going to have the 14 who are going to participate.
Miongoni mwa walio kambini ni Janet Wanja, nahodha Mercy Moim, Triza Atuka, Jane Washu, aliyekuwa nahodha wa zamani Brackcides Khadambi, Noel Murambi na wengineo.
We expect a good competition from the other teams because even them, they are training. So we don't expect them to come and play like they don't know how to play volleyball.
We need to be able to know which system we are using. We need to bond with the setters and ensure that by the time the championship we are playing, everything is okay. Yeah, and everyone is in shape.
Malkia Strikers watamenyana na timu zingine nne kutoka kanda hii zikiwemo Uganda na vigogo wa Afrika Misri.
Egypt has been our toughest opponent for so many years, and now they have really improved, so I expect it to be very tough. And for us to get that one slot, then we have to really work hard.
Huku hayo yakijiri, kikosi cha timu ya taifa ya wanaume kimeondoka nchini hii leo asubuhi kuelekea Rwanda kwa michuano kama hiyo itakayoandaliwa wikendi hii. Timu bora katika michuano hii itafuzu kwa dimba la taifa bingwa barani Afrika litakaloandaliwa nchini Cameroon baadaye mwaka huu. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.
Timu za kandanda za Uingereza zimeendelea.